Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu zangu, nimekuja na mada nzuri, mada fupi, na sitaki nikupotezee muda wako mwingi sana. Nataka niingie moja kwa moja katika mada. Watu wengi dua zetu hazijibiwi. Kwanza hatufati hizi adabu tisa, lakini pili hatufati masharti ya dua. Leo nataka nikuelezee adabu tisa. Mtu anapoomba dua basi afate kwanza hizi adabu tisa, na hata hivyo vile vile basi afate yale masharti ya dua. Nitakueleza adabu tisa na nitakueleza masharti matatu tu katika masharti mengi ya dua, na kuomba nieleze kwa Kiswahili haraka haraka bila kuzunguka, ili uweze kuangalia mwanzo mpaka mwisho upate kufaidika biidhnillahi taala. Twende katika sharti la mwanzo kabisa, adabu ya mwanzo kabisa ya mtu kuomba dua. Unapotaka kuomba dua, adabu ya mwanzo kabisa at-taharat, mtu kuwa tahara, kuwa na udhu. Na dua za mtume wetu Muhammad 90% mpaka 100 alikuwa akiomba au kabla kuomba, mtume alikuwa kwanza anatawadha, kisha baada hapo ndio anaomba dua. Kwa hiyo mimi na wewe ukitaka dua yako ijibiwe kwa haraka sana, basi sharti la kwanza Muislamu, adabu ya kwanza Muislamu, tawadha kabla hujaanza kuomba dua. Chukua udhu kabla hujaanza kuomba dua. Hii ni adabu ya kwanza. Hii ni adabu ya kwanza. Lakini adabu ya pili katika kuomba dua, ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa adabu za dua, adabu ya pili ya kuomba dua, ndugu yangu Muislamu, ni kupiga mswaki. Kupiga mswaki. Usiombe dua hali ya kuwa meno yako, mdomo wako unatoa harufu, kwa haipendezi katika dua na si katika adabu za dua. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, asiwaku mataharati lifam wa mardati lirabbi. Mtume anasema kupiga mswaki ni kutoharisha kinywa, lakini vile vile na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana unapoenda kuongea na Mola wako, basi jambo la mwanzo kabisa piga mswaki, usiongee hali ya kuwa mdomo wako unatoa harufu. Kwa hiyo unapoenda kuomba dua, basi adabu ya pili katika adabu za kuomba dua ni mtu kupiga mswaki. Kwa hiyo piga mswaki wakati unakwenda kuomba nini? Kuomba dua. Hii ni adabu ya pili katika zile adabu za dua. Adabu ya tatu ya mtu ambaye anakwenda kuomba dua, adabu ya tatu ni kuelekea kibla wakati wa kuomba dua. Adabu ya tatu ni kuelekea kibla wakati unaomba dua. Dua za mtume wetu Muhammad 90% alikuwa anaelekea kibla wakati wa kuomba dua. Kwa hiyo adabu ya tatu Muislamu zingatia kuelekea kibla wakati wa kuomba dua. Hiyo ni adabu ya tatu. Adabu ya nne ya kuomba dua ni kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua. Kunyanyua mikono yako wakati unaomba dua. Ndio maana ukaona misikitini, sehemu mbalimbali watu wakiomba dua, mara nyingi huwa tunanyanyua mikono yetu. Kwa hiyo kunyanyua mikono ni adabu ya kuomba dua, tofauti na mtu anaomba dua akawa amekaa tu bila kunyanyua mikono. Ile kunyanyua mikono ni kuonyesha utihi, ni kuonyesha unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo adabu ya tatu Muislamu ni kunyanyua, ni adabu ya nne Muislamu ni kunyanyua mikono. Hiyo ni adabu ya nne katika zile adabu za kuomba dua. Kwa hiyo unapoenda kuomba dua hakikisha unanyanyua mikono yako wakati unaomba dua, na hizi ni miongoni mwa adabu na ni sababu ya mtu kukubaliwa dua yake kwa haraka. Adabu ya tano ya mtu ambaye anakwenda kuomba dua, adabu ya tano, kabla hujaomba dua, jambo la kwanza msifie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mara nyingi tunapoomba dua utasikia tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote za Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote, ama kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu. Hii kusema alhamdulillah, hizi ni sifa. Kwa hiyo unapoenda kuomba dua usianze tu ya Rabbi ya Rabbi, Anza na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivi ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni adabu ya tano katika zile adabu za kuomba dua. Adabu ya sita kwa mtu ambaye anakwenda kuomba dua, adabu ya sita ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana katika dua zetu mara nyingi, aidha tunapoanza mwanzoni ama mwishoni, lazima tulete swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana muombaji wanaomba alhamdulillahi rabbil alamin, afu anakuambia wassalatu wassalamu ala, lazima umswalie Mtume Muhammad katika dua yako. Hiyo ni adabu ya ngapi? Hiyo ni adabu ya sita. Adabu ya saba kwa mtu ambaye anaomba dua, usipige kelele wakati unaomba dua. Yaani dua zako wakati unaomba, omba tu taratibu, wala huna haja kupayuka sana mpaka watu ambao wakakusikia. Hapana. Hii ni miongoni katika zile adabu za mtu kuomba dua. Lakini adabu hiyo ya saba. Adabu ya nane, mtu anayeomba dua basi awe mnyenyekevu. Awe mnyenyekevu wakati anaomba dua yake, na wala asiwe anaomba kwa mapepe mapepe, la, akiomba atulizane katika dua yake. Hizi ni adabu nane za mtu kuomba dua. Sasa hizi adabu nane, hata mtu kama labda kaomba lakini hakufuata hizi adabu hizi, inawezekana dua yake ikajibiwa, inawezekana dua yake ikajibiwa, lakini sasa kuna masharti. Haya masharti kama ukuyafata haya, dua yako ndo haijibiwi kabisa, wallahi alazim. Acha nikupe masharti, si mengi, nataka nikupe masharti hapa matatu tu. Yaangalie, je, katika dua zako wewe unayafata haya masharti? Haya masharti unayafata? Na dua, ndugu yangu Muislamu, inajibiwa kwa mtindo, kwa sampuli tatu. Unaweza ukaomba dua, sampuli ya kwanza Mwenyezi Mungu anakupa kile ambacho wewe unachokiomba pale pale akakupa. Lakini sampuli ya pili unaweza ukaomba dua alafu Allah asikupe kile ambacho wewe umekiomba, bali Allah akakuondoshea balaa. Kwa mfano, labda wewe umeomba Mwenyezi Mungu akujalie upate kazi, lakini Allah akaangalia akajua huyu ndani ya wiki hii, ndani ya miezi hii kuna ajali mbaya huyu ataipata. Allah akakubali dua yako, lakini asikupe ile kazi. Allah akakuondoshea mabalaa yale ambayo kwamba wewe inabidi yakupate, Allah akayaondosha yale. Hizi ni miongoni mwa sampuli ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua zetu. Lakini sampuli ya tatu inawezekana Allah asikupe hapa duniani akakuwekea wewe akhera. Zote hizi ni sampuli tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua yako. Sasa kuna masharti. Sharti la kwanza, mtu anapoomba dua awe na yakini, awe na yakini wakati unaomba dua, yaani uamini kwamba hiki ninachokiomba Mwenyezi Mungu atanipa. Ud'u llaha wa antum muqinuna bil hijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kwamba Allah atakupa. Ni umuombe Allah hali ya kuwa unaamini kwamba Allah atanipa. Yaani ukiomba usiwe na wasiwasi, uwe na yakini katika dua yako. Hili sharti la kwanza, na hili ndio watu wengi sana tumelikosa. La pili, hudhurul qalbi. Wakati unaomba dua, basi hudhurisha moyo wako, yaani pale ulipo pale, hauna habari ya simu, huna habari ya nini, akili yako, mawazo yako iwe kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamuona mbele yako hapa. Hizi ni miongoni mwa adabu za sharti za mtu ambaye anaomba dua. Usiombe dua hali ya kuwa akili yako haipo katika dua. Unaomba dua akili yako haipo, mawazo yako hayapo, haipo hivyo Sheikh. Omba hali ya kuwa unaamini kwamba Allah kama vile unamuona mbele yako hapo. Hilo sharti la pili. Sharti la tatu, unapoomba dua usimtilie shaka Mwenyezi Mungu, kusema naomba Mungu akitaka atanipa, sipotaka mwenyewe basi. Hapana, unapoomba dua basi usimtilie mashaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua zako. Ukiyafata hayo, wallahi ladhim, dua zako zitakubalika biidhnillahi taala. Kwa leo niishi hapa, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.